Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Kwa hiyo nimekwambia wewe utoshi kunisaidia. Mbona mimi nimeridhika na huo msaada wako? Haya mengine ya nini? Mimi nahitaji mwanaume wa nini?
Kiba, vipi? Wewe na kina nani?
Tulia Jones, hawa sio watu wazuri.
Sasa na kuhusu swala la yule binti pia naomba mlishughulikie kwa haraka sana. Nahitaji kukaa na amani ndugu yangu, maana hawa watu wananisumbua sana.
Angel, Angel, njoo, njoo, huko usiende, njoo, hao sio watu wazuri, njoo, njoo, njoo. Angel, tuondoke, ili sio eneo salama.
Kiba, subiri kwanza. Kwani wale akina nani? Mama umenitoa kule mkuku mkuku mpaka hapa hata sielewi. Wale akina nani?
Angel, Wale watu sio wazuri. Wale watu wametoka kutukimbiza mimi na Jones.
Eh?
Cha ajabu nimekuja kuwakuta kwako. Huenda wanajua wewe ni Maria, ndio maana nimewakuta pale kwako.
Umesema wametoka kuwakimbiza wewe na Jones?
Wametoka kutukimbiza mimi na Jones. Bila shaka wale watu wametumwa na David.
Mama. Sasa inakuwaje kuhusu Jones?
Jones mimi mwenyewe sijui, maana tulikimbizwa mimi na Jones. Jones alipokimbilia sipajui. Kwa hiyo kwa usalama bora tuondoke tu, yani hili sio eneo salama, tuondoke twende tukatafute Jones na Brian.
Kiba. Sasa mbona haya mambo kama endelevu? Brian haonekani, na Jones amekimbizwa pamoja na wewe na hao watu wamekuja kwangu. Si inakuwaje? Mbona mimi sielewi inakuwa vipi? Sasa tunafanyaje? Mami hata mimi nimechanganyikiwa.
Na hapo inabidi tutoke tukawatafute Jones na Brian.
Kiba nimechoka.
Angel, wai tuondoke, sio sehemu salama hii.
Sawa. Twende.
Karibu sana kakaangu. Mimi hapa ndo ninapoishi, jisikie uko nyumbani kabisa.
Asante sana. Asante sana dadangu kwa msaada wako, kwa kuweza kunisaidia pale. Na ningependa mimi niende, sitaki kuingia katika matatizo, maana ni mara ya kwanza tu kunisaidia, afu pate matatizo itakuwa sio vizuri. Bora matatizo yanikute mimi mwenyewe.
Lakini ngoja kwanza, unajua wale vijana watakuwa bado wanakufuatilia. Kwao ningependa upumzike kwanza hapa. Kama utatoka wakikukamata italeta shida sana kwa upande wako. Pumzika tu kidogo kakaangu.
Haya mapenzi yamenifika hapa, sando nini anavyofanya huyu hapa. Haya mapenzi yamenifika hapa, sando nini anavyofanya huyu hapa. Yani wewe, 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 yani wewe.
Bella, unaweza kuniambia umefuata nini kwetu?
Maria, nimekufuata wewe. Yaani siwezi kutulia nyumbani wakati wewe uko hapa peke yako. Kwa mfano ikatokea usiku ukazidiwa, nani atakusaidia? Wakati mimi nimemwahidi kakako kabisa kwamba nitakaa na wewe, nitakupa furaha muda wote. Sasa inawezekanaje afu nikuruhusu uje kuishi peke yako hapa nyumbani? Na kuomba tafadhali, inabidi turudi nyumbani Maria.
Bella, mimi siwezi kurudi kwenu kuendelea kukaa na wewe kwenu. Ni bora niendelee kuishi tu hapa nyumbani kwetu. Kwa sababu wewe unanitafutia mimi wanaume na hilo swala ambalo mimi siliafiki. Wewe unadhani huyo ambaye ulimpa ahadi akijua unayonifanyia mimi kwamba wewe unanitafutia mimi wanaume, unadhani atakuchukuliaje? Atakuonaje? Kipi unakitetea hapo? Unadhani Jones atakuelewa akilijua hili? Siendi kwenu, niache. Nakaa hapa nyumbani kwetu Nimeridhika. Tafadhali naomba uondoke Bella.
Okay, sawa Maria, mi nishaelewa, lakini nakuahidi sitarudia kabisa hili swala, sitarudia kabisa. Yaani sasa nishajua nini unataka na nini ambacho hutaki. Kwa hiyo nitahakikisha nafanya vile unavyotaka wewe. Na kuomba tafadhali turudi nyumbani.
Ulikuwa unamaanisha zamani Bella, siku hizi umebadilika mno, umebadilika sana. Sijui hata una nini, sijui hata unanichukuliaje. Ili linanipa hofu. Yaani linanipa hofu kabisa kuendelea kukaa na wewe, na hisi nitaharibikiwa zaidi. Ni bora nikae kwetu.
Maria, natamani unielewe hata mara moja. Nimesema kwamba hapo nyuma nilikuwa sijui nini unataka na nini hutaki, ila sasa nishaelewa kila kitu. Kwa hiyo sitaruhusu kabisa. Sitaruhusu kukuumiza, yani nakuomba tafadhali Maria. Mimi nakuahidi sitarudia kabisa hili swala.
Bella, naomba hii iwe mara ya mwisho. Unajua kabisa nakuamini na unayafanya haya yote. Mimi sipendi kukuamini siwe sababu, tafadhali. Sitataka ile lijirudie na kuomba.
Vipi vijana? Wema huko? Mbona umenifuata mpaka site?
Kiukweli komando, hapa sio kwema.
Kuna tatizo gani?
Tatizo lipo. Tatizo lenyewe ni kwamba ile kazi yetu tuma kumtafuta Jones, tulifanikiwa kumuona, na wakati tunamkimbiza hatukumuona pia. Na mbaya zaidi, tumeenda mpaka kwa yule binti, nako ni hivyo hivyo.
Vijana wangu, naamini ndio maana nimewapa hii kazi. Hivyo tutasema nini kwa Mr. David? Tutamhakikishia nini wakati tulikubaliana naye kufanya kazi kwa umakini zaidi? Hivyo naombeni mrudi tena mtaani mkafanya hiyo kazi kwa makini zaidi. Hatutaweza kufanya chochote bila kumfanyia kazi hiyo Mr. David. Naomba mrudi tena mtaani kwa ajili ya hiyo kazi na mkaikamilishe kwa makini zaidi.
Sawa komando. Na kwa safari hii tunakuahidi tukirudi tunarudi na majibu mazuri zaidi.
Sawa, naomba mwende.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete.
Samahani. Mimi naitwa Angel. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Brian.
Oh, Brian.
Wale watu sio wazuri. Wale watu wametoka kutukimbiza mimi na Jones.
Eh?
Cha ajabu nimekuja kuwakuta kwako. Huenda wanajua wewe ni Maria, ndio maana nimewakuta pale kwako.
Umesema wametoka kuwakimbiza wewe na Jones?
Wametoka kutukimbiza mimi na Jones. Bila shaka wale watu wametumwa na David.
Mama. Sasa inakuwaje kuhusu Jones?
Jones mimi mwenyewe sijui, maana tulikimbizwa mimi na Jones. Jones alipokimbilia sipajui. Kwa hiyo kwa usalama bora tuondoke tu, yani hili sio eneo salama, tuondoke twende tukawatafute Jones na Brian.
Kiba. Sasa mbona haya mambo kama endelevu? Brian haonekani na Jones amekimbizwa pamoja na wewe na hao watu wamekuja kwangu. Sasa inakuwaje? Mbona mimi sielewi inakuwa vipi? Sasa tunafanyaje? Mami hata mimi nimechanganyikiwa.
Na hapo inabidi tutoke tukawatafute Jones na Brian.
Nini sasa unafanya mwanangu? Eh? Au kwa sababu ya ukaribu wetu ndo unashindwa kufanya kazi zako kwa ufasaha? Komando, nimekupa kazi muda gani? Mpaka sasa hivi unashindwa kuifanya kazi yangu kwa sababu gani? Una sababu za msingi ambazo zinaweza zikakufanya ukaniambia kwamba kazi yangu imeshindwa kufanyika mpaka sasa hivi kwa sababu gani?
Nadhani kwa hilo Mr. David halina shida kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi za watu. Nimefanya kazi za watu nyingi, hivyo kazi yako haitanishindwa.
Sasa mbona wale client ambao mimi bado naendelea kuwaona wapo wanazurura mtaani? Unaniambiaje vijana wako wako mtaani wanaendelea kufanya kazi yangu wakati sioni wanachokifanya? Ulitaka pesa nimekupatia. Nini kingine ambacho unahitaji ambacho kinaweza kikakufanya ukafanya kazi yangu kwa ufasaha?
Sawa, kama ulivyoongea na mimi kama nilivyokwisha kuambia mwanzo, swala lako nalishughulikia. Najua kwamba Mr. David tumetoka mbali sana, ndio maana ukaniletea hili jambo, ukajua kabisa Komando hataweza kulishinda. Nitafanya vile kama tulivyokubaliana. Vijana wangu wako mtaani kwa ajili ya kulishughulikia hili jambo, na muda mfupi nitakugea ripoti nzuri.
Mimi sina muda Komando, sina muda. Wale watu wanapoendelea kukaa mtaani, mimi ndo ninayekosa amani. Unaniambiaje watu wako wako mtaani? Unataka nini kaka? Eh? Au kwa sababu ya ukaribu wetu ndo unashindwa kufanya kazi zako? Sasa sikiliza. Nisikilize kwa makini ndugu yangu. Nakupa masaa 24 tu. Nahitaji huo umefanya kazi yangu. La sivyo, ndugu yangu, mimi na wewe tutakuja kuonana wabaya. Na kuhakikishia katika hili Komando. You have 24 hours.
Nadhani kwa hilo Mr. David halina shida kabisa. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi za watu. Nimefanya kazi za watu nyingi, hivyo kazi yako haitanishindwa.
Kama nilivyokuambia, mimi sina muda wa kupoteza kaka. Una masaa 24 tu. Nahitaji huo umeshafanya kazi yangu. Fanya kazi yako.
Kwa hilo usijali, nimekusikia. Hivyo naomba excuse ya muda mfupi sana, Nitakuletea jibu nzuri, Mr. David. Kuwa na amani. Vijana wangu wako kazini na nina imani watalifanikisha hilo.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Kuna mwanaume ambaye amekuwa ananitumia tumia vizawadi muda, ila sijawahi kumuona.
Nashukuru Mungu, mgonjwa wangu anaendelea vizuri, ila kwa sasa hali iliyojitokeza, mgonjwa wangu ameingia kwenye koma.
Samu aliniambia kwamba anamjua muhusika wa mauaji ya mdogo wangu, na akasema ya kwamba ili aniambie ni nani aliyomuua mdogo wangu ni lazima nifanye naye vile.
Yaani umeshindwa kukaza kwa shemeji yako. Sasa kama umeweza kunisaliti mimi kwa shemeji yako, utashindwa kunisaliti kwenye mambo mengine wewe?
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.